Tayari umeshapita. Cha msingi sasa hivi tuangalie tu mechi ijayo ambayo tunaenda kucheza na Tanzania Prison Mbeya. Sasa hivi performance ya timu yetu tumeshaiona tangu ilivyokuwa imeanza mwanzo, imeperform vizuri. Sasa hivi kadri inavyozidi kwenda, sasa hivi timu ina perform vizuri sana. Big up sana kwa kocha wetu Fadlu Davids. Big up sana kwa wachezaji wetu wote kiujumla, wana perform vizuri sana, wanajituma sana. Matokeo tumeshayapata, ila tushajua kwamba matokeo aliyeamua ni nani. Cha msingi tu focus tu kwa mechi ijayo ambayo tunaenda kucheza na Tanzania Prison. Tunaamini Mungu atakuwa yuko upande wetu, tutapata tu matokeo, tutapata pointi 3.
Nikikwambia wewe kama mwana Simba, kitu gani ambacho unataka kukishauri uongozi au klabu nzima au wachezaji? Ni kitu gani ambacho unataka kuwashauri?
Nachoweza kuwashauri wachezaji na benchi la ufundi lote kiujumla, wasiangalie mchezo wa sasa hivi ambao tayari umeshapita. Sasa hivi cha kufanya tuangalie tu mchezo ujao. Mchezo ujao tunaenda kufanya nini? Mchezo huu wa sasa hivi tayari umeshapita, umeshapoteza hizo pointi 3. Tuangalie mechi ijayo. Kwa sababu sasa hivi ni mechi ya 6 tumeshacheza. Katika mechi 6 tumepoteza mechi moja hii hapa, tumeshinda mechi 4, tumesare mechi moja. Katika mechi 30 tumecheza mechi 6, zimebaki mechi 24. Mungu akitujalia tumepata katika mechi hizi 24, tukishinda hata mechi 23 au 24 zote inshallah tukiwa tumezipata hizo, basi mimi naamini ubingwa bado utakuwa ni wa kwetu. Kwa hiyo cha msingi tu sasa hivi kocha Fadlu Davids pamoja na benchi lake lote la ufundi waendelee tu kukiimarisha kikosi chetu kwa pamoja. Mungu akipenda mechi zijazo tutakuwa tuko vizuri tu.